Too bad for the game. Na mwezi wa 11 unaweza ukawa ni mwezi wa majanga sana kwa kijana kutokea pale WCB anayejulikana kwa jina la Maromboso au Mbosso Khan. Umeelewa vizuri eh? Sasa Mbosso anaweza akawa anakutana na majanga mwezi huu wa 11, kwake unaweza ukawa sio mzuri kwa sababu kuna ile adhabu ambayo BASATA wamemweza kumpa ya miezi 3 kufungiwa kutokana na video ambayo ya ameyatimba ilikuwa wanasema haina maadili kwa ya Kitanzania. Sasa ukiachana na lungu ambalo amepigwa na BASATA la miezi 3 kufungiwa, videographer wake bwana ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kutujuza kwamba kuna majanga ameweza kuyapata, kuna vitu ambavyo vimeweza kumtokea. Alikuwa anatoka ofisini pale Mbezi Beach, kwa hiyo alikuwa yupo kwenye bodaboda. Kwa hiyo kuna sehemu alifika, hiyo sehemu alipofika sasa akakutana na vijana ambao ni wahovyo, wakaanza kumshambulia kwa mapanga. Watu hao bado hawajajulikana ni kina nani, lakini wamemshambulia kweli kweli, na kama unavyoona hiyo ni video ambayo alipost kupitia Insta story yake, na hapo yuko hospitali akipatiwa matibabu kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata kwenye hilo tukio la ya kukatwa katwa na mapanga na hao watu ambao hawajajulikana. Lakini pia ameweza kuibiwa laptop yake ambayo alikuwa anahifadhi vitu vyake, video za Mbosso na vitu vingine na documents zake zingine ambazo alizokuwa anazifanyia harakati zake zilikuwa kwenye hiyo laptop. Kwa hiyo amekutana na hiyo kadhia ambayo imeweza kumkuta. Kwa hiyo ukiangalia Mbosso amefungiwa miezi 3, mara hivi huku, mara videographer wake tena hivyo amekatwa na mapanga. Kwa hiyo unaweza ukawa sio mwezi mzuri kwa upande wake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hayo ndio bwana yanayoendelea katika mitandao ya kijamii. Hii ni video ambayo yeye mwenyewe videographer aliweza kuipost, na kabla ya kuipost hivyo niliona kuna ujumbe ambao aliuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hilo tukio ambalo limeweza kumkuta. Umeelewa vizuri bwana eh? Alipita pale kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika ujumbe kutokana na hiki ambacho kimemkuta videographer huyu wa msanii Mbosso Khan kutokea pale WCB. Aliandika hivi: nawashukuru sana kwa wote mlionipa pole kwa tukio la kuvamiwa na kujeruhiwa na majambazi usiku wa juzi kuamkia jana. God is good, naendelea vizuri. Nawashukuru sana pia, Mungu awalipe kwa maombi yenu. Umeona eh? Kwa hiyo baada ya kuandika hivyo akaposti na hiyo video ambayo inamuonesha yuko hospitali na vitu kama hizo. Kwa hiyo mambo ni mengi. Baada ya kuiposti hiyo video akasema, Mungu ni mwema, siamini kama ningepata nafuu kwa hali niliyokuwa nayo juzi. Akatupostia video ambayo kama unavyoona bakuli hilo limejaa damu, nini, pamba, nini na nini. Kwa hiyo ni ameumia kweli kweli, ina maana kwamba mapanga ambayo amekatwa ni yameingia kabisa katika mwili wake na yamemsababishia majeraha yanaonekana ni makubwa, kwa sababu mpaka bakuli linajaa damu kiasi hiki, ina maana kwamba ana majeraha makubwa kweli kweli. Kwa hiyo hayo bwana ndo yanayoendelea kuhusiana na msanii Mbosso Khan na kufungiwa kwake. Videographer wake ambaye anajulikana kwa jina la JMTZ ameweza kupata majanga. Kwa hiyo tuzidi kumwombea msanii wetu bwana azidi kuendelea vizuri na hii adhabu yake, lakini pia huyu videographer wake pia aendelee na hali nzuri kabisa. Kwa hiyo endelea kusubscribe kule YouTube na kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kokote ulipo pale, tunajulikana kama Bonatv. I'm got the name, ni Tavida Mswahili ambaye nilikuwa nakuletea hizi update ambazo zinazokuwa zinaendelea kila uchwao, kila itwayo leo katika mitandao kadha wa kadha ya kijamii ukianzia Facebook, Twitter, Instagram. Kwa hiyo kila ambalo linakuwa linajiri mimi nakuwa nakuletea hapa. Kwa hiyo subscribe ili uwe wa kwanza kufahamu nini ambavyo vinavyoendelea katika mitandao kadha wa kadha huko. Good day.